Nawapongeza wafanyabiashara wetu kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba bidhaa zote muhimu hasa za chakula zinapatikana kama kawaida tangu yalipoingia maradhi haya, na ni matumaini yangu kwamba hali hiyo itaendelea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine inayofuata. Na wanasi wafanyabiashara waendeshe biashara zao kwa uadilifu na huruma, na kama wasitumie sababu ya kuwepo janga hili la maradhi ya COVID-19 kwa kuweka mazingira magumu kwa wananchi kwa kuuza bidhaa kwa bei kubwa, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein amesema hayo katika risala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyoitoa kupitia vyombo vya habari, ikiwa ni utaratibu wake aliyouweka kila ukikaribia mwezi mtukufu kila mwaka. Alhaji Dr. Shein amewaeleza wananchi kuwa mwaka huu wa 2020 mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribishwa huku kukiwa na mtihani wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona vinavyojulikana kwa jina la COVID-19.
Tunakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 2020 ikiwa tumekabiliwa na mtihani wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona vinavyojulikana kwa jina la COVID-19. Maradhi haya tangu yalipojulikana mwezi wa Disemba mwaka 2019 katika mji wa Wuhan katika Jamhuri ya Watu wa China, yamekuwa yakienea kwa kasi katika nchi mbalimbali duniani, yakiambatana na vifo vilivyozua hofu, taharuki na yameleta athari kubwa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi nyingi.
Rais Dr. Shein akawaagiza wakuu wa mikoa na wilaya pamoja na masheha wahakikishe kwamba maeneo yao ya utawala wanayadhibiti.
Na waagiza wakuu wa mikoa na wilaya zote za Zanzibar pamoja na masheha wahakikishe kwamba katika maeneo yao ya utawala wanavidhibiti vitendo vyote vinavyoweza kuathiri juhudi na mipango ya serikali katika mapambano haya ya maradhi ya korona, ikiwemo mikusanyiko ya watu, na wasichelee kumchukulia hatua za kisheria mtu yeyote atakayejaribu kwenda kinyume na maagizo yaliyotolewa na serikali katika kupambana na maradhi haya.
Aidha, Alhaji Dr. Shein amewanasihi wananchi wote wasisikilize taarifa zisizo rasmi wanazozitoa watu wasiohusika ambao hawana mamlaka ya kiserikali ya kutangaza taarifa za serikali. Aidha, amewatakia wananchi wote kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na ibada zetu mbalimbali zinazoandamana na funga zetu. Kwa baraka zake atuzidishie amani, umoja na mshikamano nchini mwetu. Asanteni sana. Ramadhani Karim.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.